Kutoka Tanzania katika ukumbi wa kimataifa wa AICC mkoani Arusha ndipo ambapo imeadhimishwa siku ya uhuru wa habari duniani nchini Tanzania. Moja kati ya changamoto ambazo ziliibuliwa na kupelekwa kwa serikali ni uhuru wa vyombo vya habari, hasa tukihusisha takwimu ambazo zimeelezwa hapa za vitendo vya ukiukwaji wa uhuru wa vyombo vya habari kwa waandishi wa habari, ambapo imeorodheshwa na kuonyesha kwamba Tanzania hatuna visa vingi, lakini kuna nchi ambazo zimekumbwa na kadhia ya waandishi wa habari kushindwa kutekeleza majukumu yao kutokana na kukosa uhuru huo wa habari. Visa vichache Tanzania pia vimeelezwa ambavyo havikuwa na madhara makubwa sana, lakini pia viliwagubika au viliwakuta waandishi wa habari wakashindwa kutekeleza wajibu wao. Na hii ni taarifa ambayo inawasilishwa na wadau wa habari nchini mbele ya Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Bashungwa, ambayo yeye anapaswa kuisikiliza na kuitolea maelezo.
Kwa mujibu wa Shirikisho la Kimataifa la Waandishi wa Habari IFJ, katika mwaka tulioumaliza wa kihabari 2020-2021, jumla ya waandishi 66 wameuawa ikilinganishwa na waandishi 49 waliouawa kwa mwaka 2019 kote duniani. Hizi ni taarifa mbaya, kwani mauaji ya waandishi duniani yanaongezeka kwa sasa. Nchi ambazo ni hatari kwa mauaji ya waandishi wa habari ni Mexico ambao waliua waandishi 14, Afghanistan waandishi 10, Pakistan waandishi 9, India waandishi 8, Philippines waandishi 4 na Syria waandishi 4. Kwa heshima ya Rais Magufuli aliyefariki dunia na waandishi wenzetu 66 waliouawa, naomba tusimame kwa dakika moja kuwakumbuka. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari. Kauli mbiu ya mwaka huu ni habari kwa manufaa ya umma, information as a public good. Siku hii inaadhimishwa kidunia katika jiji la Windhoek nchini Namibia. Kwa Tanzania kitaifa inaadhimishwa hapa Arusha. Mwaka jana hatukuweza kuwa na maadhimisho ya aina hii kwa maana ya kukutanika pamoja kutokana na janga la ugonjwa wa corona. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutumia fursa hii kuwapongeza waandishi wa habari wote nchini wanaofanya kazi hii ngumu ya kukusanya, kuchakata na kuchapisha habari na taarifa kwa niaba ya kuhabarisha, kuelimisha na kuburudisha. Hongereni sana kwa siku hii muhimu katika historia ya uandishi wa habari nchini na dunia kwa ujumla. Kila Mei 3, waandishi wa habari duniani kote huadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari. Siku hii inaadhimishwa kwa nia ya kupitia kiwango cha uhuru wa vyombo vya habari nchi duniani, kulinda uhuru wa vyombo vya habari na kutoa heshima kwa waandishi waliouawa wakiwa kazini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 1993 mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa UNGA ulipitisha azimio la siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani kutokana na mapendekezo ya mkutano wa 26 wa UNESCO uliofanyika mwaka 1991. UNESCO ilitoa maazimio hayo baada ya waandishi wa habari wa magazeti Afrika kuwa wamekutana jijini Windhoek, Namibia mwaka 1991 na kutoa azimio hili. Mwaka huu azimio la Windhoek linatimiza miaka 30. Kwa maana hiyo, maadhimisho ya mwaka huu hapa nchini pamoja na yale yanayofanyika katika ngazi ya jumuiya za kikanda na kwingineko duniani yanatumika kufanya tathmini ya utekelezaji wa maazimio ya Windhoek. Na kipekee dunia inasherekea siku ya uhuru wa vyombo vya habari jijini Windhoek. Hivi tunavyoendelea na wao wanaendelea nchini Namibia. Kauli mbiu ya mwaka huu. Mheshimiwa Waziri, kauli mbiu ya mwaka huu katika maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari ni habari kwa manufaa ya umma, information is a public good. Kauli mbiu hii inaturejesha kutafakari iwapo mazingira yetu ya kikazi na uhusiano baina ya vyombo vya habari na serikali vinawezesha kufikiwa kwa lengo hili muhimu, yaani manufaa ya umma. Wakati tunapoadhimisha siku hii, tunaona umuhimu wa kuwapo kwa ushirikiano baina ya pande zetu mbili kwa lengo la kuhakikisha kwamba utumishi wetu unakuwa na thamani mbele ya umma tunaoutumikia. Hali ya uhuru wa vyombo vya habari Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, kwa nyakati tofauti taasisi zetu za kihabari zimekutana mara kadhaa kujadili uhuru wa vyombo vya habari kwa dhana pana ya uhuru wa wananchi kutoa mawazo yao, freedom of expression. Mwelekeo wa Tanzania katika uhuru wa habari umekuwa si wa kujivunia sana. Katika ngazi ya kimataifa, tukiangalia taarifa ya waandishi wasio na mipaka, Reporters Without Borders report, inaonyesha kwamba miaka 5 mfululizo Tanzania imekuwa na anguko la uhuru wa vyombo vya habari hapa nchini. Mwaka 2016 Tanzania ilikuwa nafasi ya 71 kati ya nchi 180 kwa uhuru wa vyombo vya habari. Mwelekeo umekuwa ni wa kushuka kwa kuelekea kusiko. Mwaka 2017 nchi yetu ilishuka na kuwa ya 83. Mwaka 2018 ikashuka ikawa ya 93. Mwaka 2019 ikashuka ikawa ya 118 na mwaka 2020 ikashuka tena ikawa 124. Hili ni anguko la nafasi ya 53 ambalo si la kujivunia, na ni wale wale waliokuwa wakitupa nafasi ya 71 leo wanatupatia nafasi ya 124. Kuna mahala kuna jambo halijaenda sawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, matukio yanayotuangusha ni pamoja na kufungia magazeti, waandishi kupigwa, redio kutoza faini kiholela na TV, mitandao ya kijamii kufungiwa, kesi zinazotokana na uchapishaji wa habari kufunguliwa mahakamani kama kesi za jinai badala ya madai, watu kufikishwa mahakamani kwa kutoa maoni yao kupitia kwenye mitandao na mengine mengi ya aina hiyo yanayofanana na hayo yasiyo na afya. Mifano halisi ni tukio la Aprili 21 mwaka huu ambapo mwandishi wa gazeti la Mwananchi Jesse Mikofu alipigwa na kuharibiwa simu yake aliyoitumia kupiga picha askari wa JKU Zanzibar. Walikuwa wanahamisha wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka eneo la Darajani kwenda Kibanda Maiti visiwani Zanzibar. Tunaipongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa hatua ilizochukua ikiwamo kufanya mkutano na waandishi wa habari kupinga udhalimu huu, kwenda ofisi za Mwananchi Zanzibar kumpa pole na kumwomba radhi mwandishi aliyepigwa na kuwachukulia hatua askari husika. Tunasema asante sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Pamoja na tukio hilo, katika manispaa ya pekee ya Temeke Dar es Salaam, aliyekuwa mkurugenzi wa manispaa hiyo Lusubilo Mwakabibi mara kadhaa amekuwa akikamata waandishi na kuwaweka ndani. Tukio la karibuni lilihusisha waandishi wa habari wa ITV, Radio 1 na Island TV ambao aliwakamata na kuwaweka ndani kwa saa kadhaa. Tunaishukuru serikali imemsimamisha kazi kupisha uchunguzi kwa matumizi mabaya ya madaraka. Tuwapigie makofi kidogo jamani. Kama wakifanya vizuri, mbona tunalalamika, lakini serikali ikitengua mzizi huu tunashukuru na sisi. Pia yapo matukio mengine kama lile la mwandishi wa gazeti la Nipashe mkoani Kilimanjaro, Mary Mosha, kutishiwa na wapambe wa meya wa manispaa ya Moshi, ndugu Juma Rahibu, kutokana na habari iliyoandikwa, chanzo chake kikiwa ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani humo, ambacho ni chanzo halali. Mwandishi mwingine ni Janet Joseph wa Mwananchi ambaye mwaka 2020 alipigwa kwa kitako cha bunduki na askari wakati akiwa kazini. Mwingine ni mwandishi wa The Guardian James Lanka ambaye mwaka huu aliwekwa mahabusu polisi kwa siku 3 na kunyimwa haki ya kutoa taarifa kwa ndugu ili apate dhamana. Lanka alikamatwa alipokuwa akifuatilia habari ya maofisa wa halmashauri ya wilaya ya Moshi kukusanya ushuru siku ya Jumapili kwa kutumia na pasipo kutoa stakabadhi. Yaani wanakusanya ushuru lakini hawatoi stakabadhi na wanatumia wao. Kadhalika, mwandishi Elia Peter wa Global TV alitoa taarifa za kupokea vitisho mara kwa mara kutoka kwa mmoja wa vigogo wa wilaya mojawapo ya mkoa wa Kilimanjaro, jambo ambalo limekuwa likiwaogofya katika kutekeleza majukumu yao. Yapo pia matukio ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana kumtishia mwandishi wa ITV na lile la mkoani Katavi ambapo wananchi walichukua sheria mkononi dhidi ya waandishi wa habari wa kituo cha televisheni cha Channel 10 waliokuwa wamekwenda kuandika habari za uchaguzi wa imamu wa msikiti. Wale ambao hawakukubali matokeo waliamua kushambulia waandishi hao Kwa wahabari na kuharibu vifaa vyao vya kazi. Hili halikubaliki. Pamoja na kupongeza hatua ambazo zimechukuliwa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, na zile za Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Waziri mwenye dhamana na Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Mama Ummy Mwalimu, sisi wanahabari tunasikitishwa na kuhuzunishwa na wimbi lililoibuka la kushambulia waandishi wa habari, kuharibu vifaa vyao vya kazi au kuwakamata na kuwaweka ndani kwa ubabe bila kufuata misingi ya sheria. Imekuwa ni kawaida kwa baadhi ya askari ndani ya vyombo vya dola na baadhi ya wakurugenzi wa halmashauri za wilaya na wakuu wa wilaya wachache wameanzisha vita dhidi ya waandishi wa habari nchini wanaowakamata, kuwatesa, kuwaweka ndani na kuharibu vifaa vyao vya kazi. Hili halikubaliki. Wanahabari nchini Tanzania tunaona mwelekeo huu unatutisha, hasa tunapoona watendaji wa serikali na baadhi ya askari wakiwa wamebuni mbinu ya kukamata, kupiga, kunyanyasa na kuharibu vitendea kazi vya waandishi wa habari. Hali hii inawatisha na kuwaogofya waandishi wa habari waache kufuatilia matukio na watendaji hawa yanayohusu watendaji hawa au askari wapate fursa ya kunyanyasa wananchi watakavyo. Mwandishi wa habari ni jicho la jamii, hivyo anapaswa kuwa katika matukio karibu yote kuhakikisha wananchi wanafahamu kinachoendelea. Iwapo mtu anatenda jambo jema, hana sababu ya kuhofia uwepo wa waandishi wa habari katika eneo analolifanya. Hali kadhalika kamwe na hali hili halikubaliki kamwe na inachangia kuzorota kwa uhuru wa vyombo vya habari nchini. Kimsingi matukio tuliyoyataja hayana afya kwa taifa letu huko tuendako. Tunayo mifano ya nchi nyingi duniani zikiwemo zile ambazo ni majirani zetu, ambazo ziliingia katika gharama kubwa ya watu wake kwa kudharau matukio madogo madogo kama haya ambayo yanatokea nchini mwetu hivi sasa. Sisi waandishi wa habari tukiwa wataalamu wa habari tunawatangulia wenzetu, wananchi wenzetu, kuona kinachotokea kwa jicho la kiuchambuzi. Narejea wito wa kuwapo kwa mjadala wa kitaifa kuhusu mustakabali wa uhuru wa vyombo vya habari nchini ambao hatima yake ni amani na maridhiano ya kitaifa kabla hayajatukuta makubwa yaliyowakuta wenzetu. Tujifunze kwa wenzetu kwamba vyombo vya dola vinaweza kufanya kazi yake vizuri vikiwa vinaungwa mkono na raia wa taifa husika na bila kuviburuza vyombo vya habari. Tunaomba serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ifuatilie kwa karibu matukio haya na kuwachukulia hatua kali za kisheria wahusika, ikiwa pamoja na kupeleka ujumbe, ikiwa sehemu ya kupeleka ujumbe kuwa nchi hii inatawaliwa kwa mujibu wa sheria na si matakwa ya mtu binafsi. Ni aibu kuona nchi yetu bado ina watu wanaotamani kupiga waandishi wa habari au kuharibu vitendea kazi vyao. Utawala wa sheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la utawala wa sheria limeingia doa katika miaka ya karibuni au miaka michache iliyopita hapa nchini kwetu, tofauti na utamaduni wa muda mrefu wa kuheshimu utawala wa sheria. Tulizoea serikali yetu sikivu kutekeleza mara moja uamuzi wa mahakama pale inapotoa hukumu na serikali kushindwa katika kesi au mashauri husika na au kinyume chake, kwamba inaposhinda serikali tunashuhudia utekelezaji wa haraka. Lakini kwa masikitiko makubwa tumeshuhudia tangu mwaka 2018 magazeti ya Mawio na Mwanahalisi yaliposhinda kesi mahakamani, bado idara ya habari Maelezo imekataa kuyapatia leseni ili yarudi mtaani kuendelea kuchapishwa kama kawaida. Pongezi kwa kauli ya Mheshimiwa Rais Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunampongeza wazi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye katika hotuba yake ya Aprili 6, 2021 aliagiza serikali kufungulia vyombo vya habari vilivyofungiwa. Na mnukuu, Mheshimiwa Rais alisema, "Nasikia kuna vyombo vya habari huko mlivifungia, sijui viji TV vya mkononi vile vifungulieni, lakini wafate sheria Na miongozo ya serikali. Tusiwape mdomo wa kusema tunaminya uhuru wa vyombo vya habari. Mwisho wa kumnukuu. Tunasikitika muda mfupi baadaye agizo hili pana la Mheshimiwa Rais lilipewa tafsiri finyu na baadhi ya watendaji serikalini, wakasema Mheshimiwa Rais aliagiza kufunguliwa kwa VTV vya mtandaoni pekee. Tunafahamu kwamba Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya habari ulitoa fursa ya mazungumzo kwa magazeti ambayo yamefungiwa, nasi tunakupongeza kwa hilo na tunasubiri kwa shauku kuona matokeo ya mazungumzo hayo, tukitarajia kwamba yataruhusiwa kuanza kuchapishwa tena. Lakini ni wazi kwamba mwenendo wa serikali kupuuza hukumu ya mahakama ni uvunjaji wa sheria ambao unatoa picha kwamba mihimili hii haiheshimiani. Na hapa lipo pia gazeti la Tanzania Daima nalo lina janga kama hilo.
Waziri mwenye dhamana ya habari Bashungwa, baada ya kusikia hilo, ana kile ambacho anawaaminisha waandishi wa habari na kueleza namna ambavyo serikali ya awamu ya sita imejidhatiti kuweka uhuru wa habari na kueleza viashiria au vielelezo vinavyoonyesha nia njema hiyo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jambo ambalo kwa kweli sisi kama serikali tunaona umuhimu wake na tunaahidi kushirikiana nanyi katika kuendelea kulitekeleza hili. Jamii kushirikishwa kwenye maudhui ya vyombo vya habari, na kama nilivyosema, maadhimisho ya uhuru wa vyombo vya habari kila mwaka ni fursa ama ni platform nzuri ya kuendelea kujadiliana maeneo ambayo tumefanya vizuri na maeneo ambayo tumefanya vibaya, na kuendelea kujenga umoja na mshikamano wa kuhakikisha maeneo ambayo hatujafanya vizuri basi tunashirikiana kuyarekebisha na kuyafanya vizuri. Na nishaelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha kama ikiwezekana, yani baada ya taratibu zote kukamilika, basi hata kabla ya mwaka wa fedha unaofuata bodi ya ithibati iwe imeanza kufanya kazi kupitia taasisi hii pamoja na Baraza Huru la Wanahabari. Ninaamini changamoto nyingi tutakuwa tunakutana katika forums hizo na kuzifanyia kazi, hata zile ambazo zinahusu marekebisho ya sera, sheria na kanuni. Mimi naamini kupitia taasisi hizi ndivyo tunaweza kufanya kazi kwa pamoja kwa utaratibu ambao uko formal kabisa, na wanahabari pamoja na media house owners mkawa mko kwenye driving seat katika kuleta mapendekezo yanayohusu tasnia ya habari, katika kuhakikisha yale yanayohusu serikali tunafanyia kazi, lakini hata development partners inakuwa ni forum formal ambayo tunaweza tuka engage nao kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwenu tushirikiane katika hili kuhakikisha tunaenda katika hiyo safari, lakini kwa upande wa serikali tuko hatua za mwisho kabisa. Kuna mambo ya vetting wale wajumbe katika hiyo bodi ya ithibati na yenyewe liko katika hatua za mwisho. Na ninajua mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri ndugu yangu Barile kwenye hili kuna kikao kimoja uliniambia mnatukumbusha kukamilika kwa uhitaji wa wanadiploma, lakini kwa upande wenu serikali hizi taasisi mbona kimya? Kwa hiyo kupitia kwako pamoja na wadau tuliopo hapa, huo ndio mrejesho wa tumefika wapi katika kuanzisha hizi taasisi. Lakini ni jambo ambalo mimi kama waziri nalipa msukumo mkubwa, kwa sababu naamini taasisi hizi zitatusaidia wote kushirikiana katika kuongeza weledi wa tasnia ya habari nchini. Tunazungumzia potential zilizopo kwenye kuwekeza na mambo mengine mengi kama utalii. Kwa hiyo unaona jinsi gani serikali tulivyokuwa flexible. Mkakati wa kushirikisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwenye communication strategy ya serikali, hili haliwezi kufanikiwa bila kuwashirikisha nyinyi. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo naomba tuendelee kuengage pamoja ili tuone namna ya kuisaidia nchi yetu. Najua kila mmoja wenu ana dhamira njema ya nchi yetu, na sisi kiongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, hiyo fursa ambayo ame open up basi tuitumie vizuri na yetu mpe moyo kweli, tuisaidie nchi yetu kuwa na image nzuri ndani na nje ya nchi. Nafahamu kuna changamoto nyingi mnazokumbana nazo wakati wa kutekeleza majukumu yenu, Zikiwemo kunyimwa taarifa bila sababu ya msingi, hata kama una kitambulisho kinachotolewa na serikali kukutambulisha kama ni mwandishi wa habari. Hivyo nipende kutumia fursa hii adhimu kuwahakikishia tena ndugu zangu wanahabari kwamba serikali yenu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ipo pamoja nanyi na itaendelea kuboresha mazingira katika sekta ya habari ili muweze kutekeleza majukumu yenu bila hofu na kwa kujiamini, huku mkizingatia sheria, kanuni, maadili na weledi ili wananchi waweze kupata habari sahihi kwa ajili ya manufaa na maendeleo yao. Ndugu washiriki, kwa maelezo haya machache napenda kutumia nafasi hii kutangaza kuwa mkutano huu umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kusikiliza. Mungu awabariki sana.
Ikiwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 5, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha kongamano hili lililohusisha waandishi wa habari pamoja na serikali kupitia kwa waziri mwenye dhamana ya habari, na hayo yaliyojadiliwa kwa namna moja ama nyingine tunaamini yataenda kutatuliwa ili mwaka unaofuata tuwe na ajenda nyingine tofauti na hizi za leo. Mimi naitwa Korumba underscore Babas wa Global TV.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.